Furaha.
Ubovu wa Simba kwanza, wachezaji wao wabovu, viongozi wao hawako kamili. Unajua
Unataja viongozi wote au ni mmoja unayemzungumzia?
Naweza kasema viongozi ni wale ambao wanasimamia Simba, kutokana ujue Simba ikiwa hata timu ndogo inaenda na inapigwa na timu ndogo, ujue tayari hapo kuna uongozi kidogo unayumba yumba. Kwa hiyo mimi naweza kasema uongozi wa Simba kwa sisi kama watani hauko makini, na sisi tumetugea nafasi kama watani, sisi tunapiga tu, na ndio maana mwaka huu umeona Simba tumemfunga nje ndani, kutokana ilikuwa yani kwa magoli ambaye ya kishindo ilikuwa sio kawaida. Ukimfunga msimu mmoja mara ya kwanza, marudiano lazima utatoa sare au utafungwa wewe, lakini sasa hivi ndani na nje kote amekubali kupokea makofi. Kwa hiyo naweza kusema uongozi wao hauko sawa. Kutokana na kusema uongozi hauko sawa, tuchukulie mfano Simba inakuwa kambi. Simba ikiwa kambi inatakiwa iwe na nani? Iwe na wachezaji, viongozi, sawa eh? Na viongozi wako aina nyingi. Sawa eh? Kuna viongozi wa matawi. Unajua viongozi wa matawi watu wanawadharau, lakini viongozi wa matawi unajua ni watu muhimu sana. Na ndio watu wanaojua changamoto za Simba iko vipi humu mitaani. Sawa eh? Ndio ukitaka kujua kabisa, sawa, mifumo ya uendeshaji wa timu, ingia mtaani ndio utajua zogo liko vipi, watu wanalalamika vipi, watu wanapata shida vipi, watu wanaumia vipi, watu wanateseka katika mazingira gani, ndio utajua. Sasa huyo mtu unakuta amekaa tu kwenye kiti kama mimi hapa, huwezi kujua changamoto watu wanateseka vipi. Kuja kuangalia unaona muda mwingine wanakufaga watu uwanjani pale, watu wanazimia. Ile kuzimia mtu anapenda mpaka inapitiliza. Ile kuzimia mtu anapenda mpaka inapitiliza, alafu sasa matokeo hapati. Kila inapotokea yeye anapigwa, anapigwa, ndio maana moyo sasa mpaka moyo unamsukuma unaenda mbio. Unaona? Kwa ile kitu uongozi wa Simba mimi nasema kidogo ujitathmini, hauko sawa, wakae watengeneze timu yao, mwakani tujue tunampata mtani ambaye mwenye upinzani wa kweli. Sasa hivi sasa tunaweza kusema mtani ni sawa kama mboga ya mchicha, hata na mvuke inaiva.
Unahisi Simba
Utafungwa wewe. Lakini sasa hivi ndani na nje kote amekubali kupokea makofi. Kwa hiyo naweza kusema uongozi wao hauko sawa. Kutokana na kusema uongozi hauko sawa, tuchukulie mfano Simba inakuwa kambi. Simba ikiwa kambi inatakiwa iwe na nani? Iwe na wachezaji, viongozi, sawa eh? Na viongozi wako aina nyingi. Sawa eh? Kuna viongozi wa matawi. Unajua viongozi wa matawi watu wanawadharau, lakini viongozi wa matawi unajua ni watu muhimu sana. Na ndio watu wanaojua changamoto za Simba iko vipi humu mitaani. Sawa eh? Ndio ukitaka kujua kabisa, sawa, mifumo ya uendeshaji wa timu, ingia mtaani ndio utajua zogo liko vipi, watu wanalalamika vipi, watu wanapata shida vipi, watu wanaumia vipi, watu wanateseka katika mazingira gani, ndio utajua. Sasa huyo mtu unakuta amekaa tu kwenye kiti kama mimi hapa, huwezi kujua changamoto watu wanateseka vipi. Kuja kuangalia unaona muda mwingine wanakufaga watu uwanjani pale, watu wanazimia. Ile kuzimia mtu anapenda mpaka inapitiliza. Ile kuzimia mtu anapenda mpaka inapitiliza, alafu sasa matokeo hapati. Kila inapotokea yeye anapigwa, anapigwa, ndio maana moyo sasa mpaka moyo unamsukuma unaenda mbio. Unaona? Kwa ile kitu uongozi wa Simba mimi nasema kidogo ujitathmini, hauko sawa, wakae watengeneze timu yao, mwakani tujue tunampata mtani ambaye mwenye upinzani wa kweli. Sasa hivi sasa tunaweza kusema mtani ni sawa kama mboga ya mchicha, hata na mvuke inaiva.
Unahisi Simba kabla hatujaanza kurudi kwenye klabu yako sasa.
Simba na Azam wale ni kama mtu na mdogo wake. Ujue Azam mimi nasema yuko vizuri, Azam yuko sawa, Simba yuko vizuri na yuko sawa. Ila kama wataachiana kutokana kwenye nafasi, inawezekana sisi tukapiga mahesabu Azam akawa nafasi ya mtu wa pili, kumbe huku Simba naye wakakaa mezani wakaangalia, tufanyeje hapa bwana, usituzalilishe bwana, wewe mtoto wetu bwana, sawa, kijaribu kuwa nyuma yetu. Sasa hiyo ugomvi wa nyumba, unajua ugomvi wa familia mara nyingi sana hautokegi nje, unamalizika ndani kwa ndani.
Unamaanisha ugomvi wa nyumbani familia.
Maana ugomvi wa baba na mama malizieni chumbani, mkitoka sitting room, yani watoto wasijue kama nyinyi mmegombana.
Tuachane na hapo, turudi kwenye klabu yako. Imeshapigwa lungu na kutokana na kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye usajili hayakuwa sahihi. Hili jambo umeliona?
Hili jambo kwanza kikubwa mimi naweza kusema siwezi kuliongelea kutokana mimi sijalihakikisha kizati kabisa. Kwa hiyo mimi kwangu no comment. Sawa eh? Kutokana ni vitu ambavyo vipo vinaongelewa. Kwa Watu wakishaongea, unajua kila mtu anapenda kuongelea kile anachopenda kukiongea ndani ya moyo wake. Sawa eh? Na kikubwa vyombo vyetu vya habari muda mwingine vinapenda kukuza vitu pasipokuwa na malengo kamili. Kutokana na vipi? Tunarudi tukichukulia kumbukumbu. Timu ya Mamelodi hapa jinsi ilivyokuwa inataka kuja kucheza na Young Africa, naamini ilipambwa kupita maelezo. Na upande huo wa pili, ndugu zetu wekundu wa Msimbazi waliongea maneno mengi kuwa sisi tutapigwa 10, 8, 9, 7, tutapigwa nje ndani. Kumbe Mamelodi ni kama naweza kusema kama ni pombe ile wanaitaga togwa la Kizalamo ambaye halina ukali moyoni, hata yani ukile unaweza ukanywa hata chupa 100 upate hata mshtuko kipande upate yani. Umeona? Bora hata unywe pombe ya Ulanzi unaweza ukalewa. Umeona? Kwa hiyo tuangalie hizi timu, muda mwingine tunazipamba sana, na katika kuzipamba tunazitengenezea majina makubwa. Kwa kuzitengenezea majina makubwa ndio maana muda mwingine timu nyingine inaonekana da hii ni dhaifu, kumbe hakuna. Kwa hiyo sisi da Young Africa
imewekwa na TFF wenyewe. TFF ndio wametoa taarifa katika ukurasa wao maalum kabisa wa Instagram wakizungumzia hilo jambo.
Wao wamezungumzia kiundani yao kimapana yao, kutokana wao kama ameshazungumza tuwaachie TFF. Kutokana TFF ni muhimili mwingine na wana mamlaka ya kwao kama kwao, na wataangalia je hilo swala lipo, kama lipo atamalizana nao. Kutokana na hilo jambo kwa mshabiki naweza akasema halimuhusu au linamuhusu, sawa, kutokana sisi tunaweza tukaumia mchezaji wetu kutokana kwa nini hajasajiliwa kihalali au ana mapungufu ya namna moja ama nyingine. Lakini uongozi wa klabu ya Yanga utakaa mezani, kama kweli kuna mapungufu watalimaliza hilo jambo. Kutokana Yanga ni timu kubwa, Yanga ina hela blaza. Yanga ina hela. Wewe godoro moja afikiri shilingi ngapi kaka?
Kwa hiyo ndio wanashindwa kuweza kumlipia mchezaji?
Yaani hiyo labda watu walikosea tu vitu vidogo vidogo ama kukosea. Na ndio maana akasema sina uhakika nalo sana. Sawa? Kama ina mapungufu kweli. Kama ina mapungufu kweli, mimi naamini uongozi utamaliza. Kwani anamaliza mangapi? Mambo mengi anamaliza, anapigwa faini mara ngapi? Yanga, uje ukitaja Yanga mwandishi ujue Yanga ni kampuni kubwa, Yanga ni taasisi, Yanga ni shirika. Yanga peke yake kwanza, kuanzia wachezaji, viongozi, washabiki. Yaani ukitembea mtaani unawaka. Umeona? Unang'aa, yani unajua kabisa mimi nimependa kitu ambacho kichwa kipo sahihi. Kwa hiyo uongozi wa Yanga uko imara. Juu ya engineer wake, Engineer Hersi, mimi naamini hilo jambo ni dogo na litakwisha na litamalizwa safi kabisa.
Kwa kumalizia tu, turudi kwa mashabiki wa Simba. Wanadai wamepata sehemu ya furaha yao. Timu ya wanawake ya Simba ndio inayowapa furaha zaidi.
Awali lazima wajifariji, kutokana lazima wajifariji. Sawa, kutokana kule wameenda kuchukua kombe la Muungano. Muungano ile kombe ni naweza kusema limeanza kipindi hicho, wameanza wazee wetu toka miaka hiyo mpaka sasa hivi ni kombe bora. Ni kwanza wamerudisha Muungano. Naweza kusema tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kurudisha Muungano, na Mungu ampe maisha marefu aweze kuiongoza Tanzania. Umeona, apambane, aliyokuwa mbishi aweze kumweka awe sio mbishi, na aliyokuwa jeuri aweze kumweka asiwe jeuri. Atutengeneze wote, sisi ni watoto wake, ni wanawe, ni wajukuu zake, atuweke tuwe na amani kama jinsi tulivyokuwa tunaishi na amani. Naweza kusema siwezi kumsifia sana mtu mwingine, lakini Mama Samia tumwache. Mama anapambana. Nadhani sasa unaona miradi jinsi gani inavyofanyika huko barabarani. Angalia mashule yanavyojengwa, angalia mahospitali sasa hivi watu walivyoongea kwenye target. Kwa hiyo mama tumwache tu jamani. Mama anapambana, mama anaumiza ubongo. Umeona? Kwa hivyo vitu vingine viko tu, kama litakuwepo basi viendelee kuwepo.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru sana. Kingine tumpongeze waziri wetu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mimi namsifia sana na anapambana vya kutosha. Apashirikiane na mama na makamu wa rais wetu, wapambane na mama kwa ajili ya kuitetea Tanzania. Tanzania ni nchi yenye amani, ni nchi yenye furaha, nchi ambayo inapenda michezo ya aina yote, ni nchi ambayo kila mtu anatembea vile avitakavyo. Kwa hiyo mimi naamini washikamane, Mungu awalinde, awape maisha marefu kwa ajili yetu. Sisi ndio watoto zao, ndio wajukuu zao, tupo kwa ajili ya wao. Asante, nashukuru, mbarikiwe sana.
Shukrani sana.
Asante.